Zaidi katika kaunti ya Taita Taveta kule, Mkuu wa polisi Joseph Boinnet ameonya ambao waliopanga vurugu kupinga ujenzi wa reli ya kisasa na kufunga barabara ya kutoka Nairobi ama Voi kuelekea Nairobi kuwa wataadhibiwa. Zaidi ya vijana 300 kutoka vijiji mbalimbali katika maeneo ya Voi, kaunti ya Taita Taveta, wamelalamikia kubaguliwa katika kupewa nafasi za ajira kwenye reli ya kisasa yani SGR. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Hali ilikuwa si hali kwenye barabara kuu ya kuelekea Mombasa wakati vijana waliweka vizuizi vya kila aina na kusababisha msongamano wa magari kaunti ya Taita Taveta. Kilio chao kikihusu kazi za reli ya kisasa SGR.
Tulipokuja tunaambiwa kazi zishapeanwa. Kazi ilipeanwa lini? Na sisi tumekuja kwa kazi.
Hiyo ya maofisi na ya maintenance. Maskari watu wamejaa hapo, maskari wako hapo, watu ni wengi, tunaambiwa hakuna kazi. Ndio tutashangaa sisi hatuna haki zetu.
Vijana hawa wanadai wamebaguliwa kwa kunyimwa nafasi za kupigwa msasa mbele ya wasimamizi wa mradi huu.
Sisi ni Wataita, tunanyimwa kazi na tumesoma. Kwa nini wanasema eti hatupati kazi?
Haya mambo yamezidi kutulemea sana. Tunatetea haki kwamba nini ofisi zinabuniwa hapa za standard gauge na tunakuta wenzetu hawaajiriwi, watu wanatoka juu.
Juhudi za polisi kuwatawanya zilifaulu na barabara ikafunguliwa. Hata hivyo, juhudi za kuwapata wasimamizi